Songa karibu naye usiku na hata mchana, usimwangalie mwenzako. The Bible says, angalia mambo yako, usikasirike, maana kuna mtu aliyefanikiwa mbele zako. Wewe subiri ndani ya Jehova katika kutembea naye, siku yako yaja, na siku ya kubarikiwa, na siku ya kuinuka, na siku ya kuangaza. Kwa hivyo ukiingia haya maombi, weka agano na Jehova. Tell God, I need to see you. Sijawahi ona aliyesimama imara ndani ya Mungu na akapoteza. Yeyote aliyesimama imara ndani ya Mungu alifanikiwa, akainuka na akaangaza. Kwa hivyo leo ukiingia kuomba, tafuta Jehova, tembea kwa njia zake, tembea kwa maombi, tembea kwa moto, maana ukimtafuta hatapatikana kwa ajili yako na mema yako yatashuka tu. Maana katika maombi Danieli, ukisoma Danieli 2 inasema ya kwamba Danieli maombi yake yalikuwa yamejibiwa kitambo, lakini mfalme wa Persia alikuwa amefungia maombi yake, alikuwa amefungia baraka zake. Lakini wakati huo Jehova alituma msaada kutoka mbinguni, na ikawa siku ya leo baada ya maombi haya kuna msaada wako utatoka katika kiti cha enzi. Ili msaada wako ukufikie, lazima mbingu ikusikize na mbingu iachilie. Kwa hivyo Michael bado yuko, malaika wa vita wako, messengers wako wataachiliwa kwa ajili yako. Tafuta Bwana wewe binafsi. Haleluya. Hii dunia ulikuja peke yako. Kuingia kwa ule mlango uliingia peke yako. Lakini kile kilichokufanya uingie, kitafute na ukipate. Kwa hivyo tukiingia katika haya maombi, tafuta Mungu kama hujawahi omba. Tembea na Mungu kama hujawahi ishi, maana Mungu yuko kwa ajili yako. Usikae mtu wa kuhurumiwa na ujihurumie. Our God is a superior God. Mungu wetu ni Mungu mkubwa, ni Mungu ako na nguvu. Kwa hivyo naomba kila mmoja usimame katika miguu yako, na kipindi hiki uingie katika maombi, mtafute Bwana, maana Bwana anapatikana kwa ajili yako. Utafute Mungu, tafuta nafasi, tafuta Mungu, maana Mungu yuko kwa ajili yako. Bwana Yesu Kristo, tumekuja mbele zako, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema asante kwa neema, kibali, uwezo, nguvu, mamlaka na utakaso wako. Jehova Shama, Jehova Jire, tunaliinua jina lako. Wewe Mungu ambaye unastahili, tunasema asante Ebeneza. Wakati mabaya yamepangwa, Jehova, wewe unabaki kuwa Mungu, unapigana kwa ajili yetu. Tunashukuru asubuhi ya leo, tunasema asante Jehova Shama, tunasema asante Jehova Jire. Nikushukuru namna gani Bwana, nikushukuru namna gani Jehova, wewe ambaye Bwana Yesu hausinzii, wewe ambaye usiku kucha Baba unabaki kutembea nasi Jehova, tunaliinua jina lako, tunakutukuza Jehova Shama, tunakuinua Mungu wetu, tunasema ni asante Bwana. Nishukuru namna gani ye Bwana, mbele zako nimeinama Baba, mbele zako ninakuabudu Bwana Yesu mwana wa Mungu. Katika ibada hii shukrani zetu zifike kwako Yesu mwana wa Mungu, mema yako yatendeke Baba. Tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni kimbilio letu, wewe ni jemedari wa uzima, wewe ni Mungu wetu dadi. Tunaliinua jina lako, tunasema Bwana unastahili. Tunaliinua jina lako, tunasema Bwana unatosha. Tunaliinua jina lako, tunasema wewe ni kimbilio. Jehova Shama, Jehova Jire. Baba, kulingana na Zaburi 100 mlango wa 4, Nimekuja mbele zako nikitoa shukrani, Yesu mwana wa Mungu, kwa ajili ya ulinzi wako, Yesu mwana wa Mungu, kwa ajili ya kibali, Yesu mwana wa Mungu, kwa ajili ya masaa kama haya. Tuko mbele zako Bwana Yesu, peleleza mioyo yetu Bwana, peleleza roho zetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni jemedari wa uzima Baba, tunaliinua jina lako Bwana, tunasema wewe unastahili Bwana, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Nishukuru namna gani nikiwa mbele zako, unapigana vita kwa ajili yetu, unapigana vita usiku na mchana, unapigana ili Bwana Yesu Kristo kuishi kwetu ni wewe Bwana, neema ya kutawala ni wewe Baba. Yesu ninakuinua, ninasema ni asante katika kanisa hili Yesu mwana wa Mungu. Mwezi wa pili mfalme, mwaka uliopita Yesu mfalme, ni wewe ulipanda madhabahu katika maeneo ya Juja Jehova Shama. Wakati huo Yesu mwana wa Mungu, ni wewe tu Bwana umeleta jabali huu. Ni nani kama wewe Jehova Shama? Yesu mwana wa Mungu, kimbilio la uzima, bado tuko mbele zako, ninakushukuru Baba. Yesu mwana wa Mungu, unasema unastahili wewe Bwana uliyeniokota mimi ambaye sikustahili kusimama mbele zako. Yesu mwana wa Mungu, ni nani kama wewe? Wewe ambaye hata wale wanafanya maovu Yesu Kristo unawateua tu. Yesu, ni nani kama wewe jemedari wetu? Ninakuinua, ninakuabudu. Kuna watu wako wanaingia mahali hapa, wengine wakiwa wanateseka na magonjwa, wengine wanateseka na mawazo, wengine ndoa zao zilivunjika kitambo, wengine mfalme wanapandwa na hasira, wengine Yesu Kristo ni juu ya watoto wao. Yesu Kristo, niko mbele zako, ninakuabudu, ninakuinua. Nasema Bwana, kila mmoja aliye katika maeneo haya, Yesu Kristo wasikize Bwana. Yesu Kristo watende mema leo. Yesu Kristo usuluhishe shida zao. Yesu Kristo ushuke kwao leo hii. Wewe ni Bwana ambaye unaweza. Wengine Bwana umewakomboa, wengine Yesu wakipangiwa mabaya, wengine Jehova wakati wa ajali, wengine Bwana wakati wa moto, wengine Bwana wakati wa mafuriko, bado Yesu unasimama pamoja na wao. Wengine Yesu wako na ndoto za kuishi maisha mengine. Yesu Kristo ni wewe tu Bwana, na kuinua katika hili kanisa na kuabudu katika haya madhabahu. Ninaomba siku ya leo Yesu Kristo tusikie leo, Yesu Kristo tusikie Baba. Kuna watu wengine Jehova Jireh walio kwa Facebook na YouTube, Yesu hata hilo kanisa wakumbuke. Wengine Bwana wanasema Jehova, wengine wako nchi za mbali, wengine wakiwa nchi za Dubai, wengine wakiwa USA, wengine wakiwa South Africa, wengine wakiwa nchi ya Tunisia, wengine wakiwa nchi ya Madagascar. Yesu mwana wa Mungu, unatuma roho Bwana, wengine wanajumuika nasi katika maabudu na katika sifa na hata Bwana katika matoleo yao. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, yule roho anafanya kazi kwa madhabahu, afanye kazi kwa madhabahu ya nchi ile. Yesu ninaachilia roho, Yesu ninaachilia neema, Yesu ninaachilia kibali, Yesu ninaachilia utawala, Yesu ninaachilia ulinzi wako. Jehova Shama, Jehova Jireh, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ni kimbilio la uzima Baba, uabudiwe na uinuliwe Bwana Yesu, ukaweze kutawala milele katika maeneo haya. Nimekuona Jehova Shama, hata wakati ambapo binadamu wanasema Bwana wewe hauko, unajidhihirisha kwa miujiza na ishara. Yesu, nimeona watu wakipona mifupa. Yesu, nimeona watu wakipona ukimwi. Yesu, nimeona familia zikipona. Yesu, nimeona ukitenda mambo makubwa. Yesu, nimeona ukiondoa kansa. Yesu, nimeona ukiondoa presha. Yesu, nimeona ukiondoa diabetes. Yesu, nimeona watu wako hata wengine Bwana Yesu hawakustahili, lakini umewasamehe na umewainua na kuabudu na kuinua Jehova Shama. Jina lako liabudiwe milele, jina lako liinuliwe milele. Wewe ambaye ni kimbilio la ukweli, wewe ambaye ni Mungu wa milele. Yesu, ninakuabudu, ninakuinua, wewe ambaye unatenda mema Bwana.
Uabudiwe na uinuliwe Kristo, jina lako lipewe sifa milele. Yesu, ni nani aliye kama wewe? Wakati ambapo umetulinda Bwana, tukiwa katika nchi mfalme, tukiwa ndani ya moto Bwana Yesu, Baba unazidi kutembea pamoja nasi, haujawahi tuacha Bwana Yesu, unazidi kutembea na watu wako, unazidi kutembea pamoja nasi hata wakati tuko ndani ya moto. Yesu Kristo unatembea pamoja nasi kama Shadraka, Meshaki na Danieli. Yesu ulitembea pamoja na wao hata wakati tuko ndani ya tanuru la simba. Yesu unazidi kutembea pamoja nasi. Ninaachilia neema na kibali, ninaachilia uwezo wa Jehova, ninaachilia nguvu na mamlaka, ninaachilia utawala wake, ninaachilia ulinzi wake dadii, ninaachilia mamlaka na utawala in the mighty name of Jesus Christ. Kila nguvu na kila roho inayotawala kila maeneo, kila nguvu na kila roho inayotawala maeneo haya kuanzia mwezi wa Januari, mwezi wa Februari na mwezi wa Juni, kila roho inayotawala watu wa Mungu, kila roho ya kuleta magonjwa, kila roho ya kuleta shida na taabu, kila roho ya kuinua uchungu, kila roho ya kuzaa miche miovu, katika jina la Yesu Kristo navunja kila mamlaka, navunja kila utawala, navunja kila roho ya uovu, navunja kila utawala, navunja kila roho ya maovu, navunja kila roho na utawala, navunja kila madhabahu yao, navunja kila roho zao, wote waliopanga mabaya juu ya maisha yako, wote waliopanga maovu juu yako, wote waliokuita katika kikao, kila ramli na kila vioo za wachawi, washambulizi wote wa kila njia na kila utawala, popote ambapo walipo, katika barabara za East Africa, popote ambapo waliko, katika barabara za nchi ya Kenya, popote ambapo waliko, katika barabara na nchi ya Kenya, in the 47 counties, nikiwa kwa haya madhabahu na nguvu za Jehova, ninatuma roho, natuma roho, natuma roho, natuma roho, natuma ufahamizi, ushambulizi wa kiroho, ninaachilia wanajeshi wa kiroho in the mighty name of Jesus Christ. Ninatuma roho ishambulie kila aina ya magonjwa, natuma roho ishambulie kila mahali na moto. Ndoa iliyovunjika irejeshwe, ndoa iliyovunjika irejeshwe, ndoa iliyovunjika irejeshwe, ndoa iliyovunjika irejeshwe in the mighty name of Jesus Christ. Ninaachilia roho wa Bwana, ninaachilia kibali cha Jehova, ninaachilia ulinzi wake, ninaachilia ulinzi wake. Fire, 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 fire. Let there be deliverance now katika huo mji. Huo mji ukombolewe katika jina la Yesu Kristo. Huo mji ukombolewe katika jina la Yesu Kristo. Yesu, niliweka agano na wewe leo hii, my Father, kila blood covenant ivunjike kwa haya madhabahu, kila blood covenant ivunjike leo, every blood chain, every blood chain ivunjike, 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 ivunjike. Kila ibada ambazo hufanywa usiku wa manane kinyume na maisha na watu na familia, kinyume na mke na mume, kinyume na watoto wao, kinyume na watu wanaokutafuta Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeingia chini ya mwavuli wako, nimeingia chini ya ulinzi wako, ninaachilia neema na kibali, niko chini ya miguu Bwana yako, niko chini ya ulinzi wako, at the feet of Jesus, at the feet of Calvary, at the feet of prosperity, at the feet of favor, at the feet of Ramira, at the feet of Redaria, at the feet of Rikarina, at the feet of Jehovah Rapha, Jehovah Nisi, ni nani kama wewe? Wewe uliwahi tembea na wana wa Israeli, wewe uliwahi tembea na watu wako, wewe uliwahi tembea pamoja nasi, wewe uliwahi tembea pamoja na watu wako, uliyetembea na Musa jangwani. Yesu Kristo, niko mbeleni mwako leo, ikiwa ni tarehe hii, in the mighty name of Jesus Christ, natangaza siku ya ubatizo wa kiroho, natangaza mfalme wa neema, Roho wako ashuke na atawale milele, in the mighty name of Jesus Christ. Kila madhabahu na kila roho, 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 kila madhabahu na kila roho ya Yashambuliwe, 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 yashambuliwe. Kila roho ya mchawi ikamatwe, kila roho ya mganga ikamatwe, kila ganyi ikamatwe, kila roho ya usherati ikamatwe, kila roho ya matendo mabaya ikamatwe, kila roho, kila roho, kila roho natangaza kinyume na kila mawazo ikamatwe, ikamatwe, ikamatwe. Roho za ajali barabarani na waanzilishi wao, sacrifice of human beings for blood. Hiyo madhabahu iliinuliwa na nani? Hiyo madhabahu ilipitishwa na nani? Katika barabara ya Nakuru, katika maeneo ya Sariga, katika maeneo ya nchi ya Kenya, barabara ya Mombasa Nairobi, in the mighty name of Jesus Christ, katika barabara ya Namanga Kenya, in the mighty name of Jesus Christ, katika ya barabara ya Sierra Leone, in the mighty name of Jesus Christ, katika barabara zote za Kenya, katika barabara ya Ethiopia Mogadishu, in the mighty name of Jesus Christ, katika barabara ya South Africa, inaingia East Africa, inaenda Central na West Africa. Ni nani alisema damu ya watu wako itamwagika mwaka huu? Ni nani alisema watu wako wataangamizwa mwaka huu? Ritarandarabarabarabaraba redikalatolozikayana ribadorotolozikayetele ribaridaria zemeletele bazana. In the mighty name of Jesus Christ, aliyetangaza kifo chako mwaka huu, in the mighty name of Jesus Christ, na kiondoa hicho kifo mara moja. Aliyetangaza magonjwa kwako mwaka huu, ninayaondoa mara moja. Whatever the program of evil upon the family life, upon this ministry, navunja hiyo madhabahu, naondoa hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikashuke chini ya neema. Yesu Kristo utawale juu, Yesu Kristo uinuke juu, utawala wa kiroho utembee, miinuko ya kiroho itembee, in the mighty name of Jesus Christ. Roho wa Bwana atawale kila mahali, Roho wa Bwana atembee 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 kila mahali. Waachiliwe uhuru, waliokamata waachiliwe uhuru, waliokamata waachiliwe uhuru, waliokamata waachiliwe uhuru, waliokamata waachiliwe uhuru. Kila roho ya kutesa watu wa Mungu, kila roho ya kuleta mikosi, kila roho ya kifo, kila roho ya uchungu, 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 hiyo roho ifahamiwe mara moja. Wengine wanalia vifua vinauma, wengine miguu inauma, wengine wanalia kilio chao kibali chako, inaachilia nguvu zako, inaachilia mamlaka yako, inaachilia utawala wako in the mighty name of Jesus Christ. Nikiwa na shoka ya kiroho, nikiwa na upanga wa kiroho, na pia wachawi kuanzia Kitui, na pia wachawi kuingia Mombasa, na pia wachawi sehemu za Nyamira, Kisii, Migori, Oyugis, kila mahali, wachawi, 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 hiyo roho ya waganga katika maeneo ya Kiambu, nani aliwaambia ya kwamba they will survive? Nani aliwaambia wataelekea na watafaulu? In the mighty name of Jesus Christ, hiyo madhabahu ipiwe mara moja, hiyo madhabahu ipiwe mara moja, hiyo madhabahu ipiwe mara moja, hiyo madhabahu ipiwe mara moja. Wengine wameishi kuwa watu wa mihadarati, wengine wameishi kuwa watu wa uchungu, wengine wameishi kuwa watu wa mateso. In the mighty name of Jesus Christ, hiyo roho ikapiwe, ipiwe, ipiwe, hiyo roho ikapiwe, ipiwe, ipiwe, hiyo roho ikapiwe, ipiwe, ipiwe, hiyo roho ikapiwe, hiyo roho ikapiwe. In the mighty name of Jesus Christ, niliweka agano na Jehova Katika hili kanisa hatutazika watoto wetu, hawatakuwa washarati, hawatakuwa wapombe. Oh, reba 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 shanita rita shanita reta shanita reta shanita reta shanita reta. Natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho. Redal nadal shanita ribaria redika ribaritaria. Roho wa Bwana ashuke katika nyumba hii, apepete watu, aingie ndani ya watu, aingie kwa mioyo za watu. Kila roho ikamatwe, iko roho ya mateso, roho ya umasikini, kila roho ya umasikini na mikosi yake ikamatwe kwa anga hii, ikamatwe kwa anga hii, ikamatwe kwa anga hii. Radakanta rebaradadadada rebasharita radarada. In the mighty name of Jesus Christ, yeyote alipanga maovu kwako, yeyote alipanga mabaya kwako, oh, riba riba riba, Jehova Jire, Jehova Nisi, naomba Roho wako ashuke, aingie ndani ya watu wa kike na watu wa kiume. Yesu Kristo mwana wa Mungu, popote ambapo minyororo iko, hiyo minyororo ikatike, minyororo ya familia, minyororo ya maagano ya damu, minyororo ya watu ndoto usiku, wengine wanakamatwa na spiritual husband na spiritual riba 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 radakanta rabashete rikarita ribarita rabelinta rabelinta raporetaraba randita ratolovia rekarida rekarida. In the mighty name of Jesus Christ, hiyo mkono iliyokugusa usiku naipiga na radi ya roho. Hiyo mkono iliyokugusa usiku wakatoa nyota yako naipiga na radi ya Yesu Kristo. Hiyo kikapu walikuweka, hiyo kikapu walikufungia, hiyo chupa walikuweka, katika jina la Yesu Kristo ninaipasua, ninaipasua. Wengine umezaliwa kwenye familia ambayo haina matumaini. Leo hii Bwana aachilie nyota za watu kuinuka na nyota za watu kuongoza, hata kama wewe ni last born. Rashatarabakanda rabakanda raperente rezika ribaritoria redokontolumonia zerenia rabarante lezika ribaritoria rakadalatolozina latalamanagala nakotelezika ribariteria. Yesu mwana wa Mungu, nikiwa kwa haya madhabahu ninatoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, kila aina ya ugonjwa iliyomkamata mtu, kila aina ya ugonjwa inayomtesa mtu, kila aina ya ugonjwa inayomtesa mtu, kila aina ya ugonjwa inayomtesa ikamatwe, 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 ikamatwe. Kila roho pelelezi, kila roho ya uchunguzi, kila roho ya mateso, kila roho ya mahangaiko, kila roho ya kilio, kila roho ya kuleta chuki kwenu, in the mighty name of Jesus Christ, natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, Roho Jesus, Roho wako ashuke mahali hapa, akamate watu na roho zao, wajazwe na wainuke viwango katika jina la Yesu Kristo. Watu wainuke viwango vingine. Ikiwa leo hii ni Januari, kitambo tufike Januari 2027, wakamilike kwa jina lako, wakamilike kwa ndoa na biashara, wakamilike kifedha. Kila roho ya umasikini iondolewe, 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 kila roho ya umasikini iondolewe. Sharida Rabaranto Rida Ridash Rikolita Ribazangayata. Lord my Father, King of glory, I pray today in the name of Jesus Christ. Lord my Father, wherever there have been your people being tied, loose them now in the name of Jesus. Loose every covenantal chain, loose every blood covenant in the mighty name of Jesus Christ. Popote walifunga watoto, popote walifunga uzao wa mama, In the mighty name of Jesus Christ, ninapiga radi, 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 radi. Natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho. Ni nani aliyeweza kufungua watu wa Mungu? Kila jela ifike mwisho leo, kila jela ifike mwisho leo, kila milango ya jela ifungwe leo. Hiyo kitabu ninaifunga leo, hiyo ukurasa ninaifunga leo, maneno walinena kwako nayafunga leo, in the mighty name of Jesus Christ. Hata ikiwa ni laana ya mtu gani, kulingana na kitabu cha Waibrania 3:13, napiga na radi ya damu ya Yesu Kristo. Baharini napiga, kuzimu ninapiga, roho yako iwachiliwe, roho yako iwachiliwe, roho yako iwachiliwe, roho yako iwachiliwe. Kila mmoja nenda mbele za Bwana, kemea shetani naye atakuachilia, in the name of Jesus Christ. Nani aliyekamata roho za watu? Nani aliyekamata maisha yao? Nani alifunga maisha yao? Nani aliachilia wakiwa wanateseka? Nani huyo aliachilia hiyo roho katika familia yenu? Nani huyo alitangaza kwenu mutabaki mkiteseka? Nani aliyesema mkijenga nyumba ya maana hamutawahi ishi kwa wema wa Bwana? Nani alisema kwenu wakisoma kazi yao ni kufitika? Nani alisema kwenu wakisoma kazi yao ni kifo, kaburi baada ya kaburi? In the mighty name of Jesus Christ, natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, hiyo kifo ifungwe mara moja, hiyo chapter ifungwe mara moja, hiyo chapter ifungwe mara moja, hiyo chapter ifungwe mara moja, in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho ya kuleta mateso kwenu, kila roho ya kuachilia maafa kwenu, kila roho ya kuleta chuki kwenu, kila roho ya kuleta mateso kwenu, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, kale naachilia uwezo wako, naachilia ushindi wako, kibali juu ya watu wako, mamlaka na utawala juu yako, in the mighty name of Jesus Christ. Natangaza kiunabii, yeyote aliyekuweka chini, mwaka huu hautakuwa chini, mwaka huu hautawahi gonjeka, mwaka huu hautaishi kwa mateso yao, mwaka huu hautaishi na mateso yao. Yeyote aliyeleta mchanga akafunika kichwa chako na akaleta laana, katika jina la Yesu Kristo, hiyo laana ipasuliwe na ing'olewe, in the mighty name of Jesus Christ. Huu ni mwaka wa kuinuka na uangaze katika jina la Yesu Kristo. Mwanangu, nakutangazia wewe uliye kwa mtandao, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana ikutafute na ufanikiwe kwa lazima, kwa lazima, kwa lazima, ufanikiwe kwa lazima, kwa lazima. Kila kifungo kiishe kwako, kila kifungo kiishe kwako. Nikiwa na ufagio wa moto, nafagia nyumba yako, nafagia maisha yako, nafagia nyumbani kwenu. Wengine mnafanya kazi ambayo ukiangalia hiyo kazi si ya maana kwako. Natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, kazi ya mikono yako ibarikiwe, kila laana zing'olewe, haijalishi ni wa kike ni wa kiume. Ninaachilia mbegu leo, mbegu ya madhabahu, mbegu ya kuinuka na uangaze katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jire, Jehova Jire, inua mbegu za mbele Bwana Yesu, ni mbegu za kusifika Bwana. Inua mbegu za kinaruva, inua mbegu za maana. Yesu mwana wa Mungu, achilia, achilia, achilia. Redalato lozika rimanitara radoli terima.
Hayo madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya watu kugonjeka, madhabahu ya watu kuteseka, madhabahu ya watu kuafya mimba, madhabahu ya watu watoto wao wanasoma na wafanikiwe, na ni madhabahu ya familia. Bwana ipiwe hiyo madhabahu, ipiwe hiyo madhabahu, ipiwe radi, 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 radi ya ukombozi ya damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, itembee nyumbani kwenu, ipasue kila mahali, ipasue kila maafa, kila jeneza iliyoandaliwa mwaka huu na ipasua na kuichoma ndani ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo jeneza ipasuliwe, hiyo jeneza ing'olewe in the mighty name of Jesus Christ. Lolote waliamua kwako halitatimia, lolote waliamua wakivunja ndoa, hiyo ndoa haitawahi vunjika. Wengine wakati ulimzaa mtoto wakalaani mtoto wako, wakasema hatafanyika nyota. Natoa agizo wa urejesho, urejesho, nyota za watoto wetu zirejeshwe, wa kike na wa kiume. Watoto wetu watawale nchi, wavuke mipaka, cross for anointing in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu mfalme wa amani, wewe ambaye uliye na maji ya uzima, wewe ambaye ni mti wa uzima, wewe ambaye ni mwamba imara, Yesu mwana wa Mungu, magonjwa yanafanya nini ndani yetu? Magonjwa, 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 katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Yesu, watu wakamatwe katika ibada hii, chochote walikula kibaya kianze kutapikwa mara moja. Hiyo damu itoke na mapua, hiyo damu itoke na midomo, katika jina la Yesu Kristo. Natoa agizo kwa madhabahu haya, chochote ulilishwa kwa ndoto, in the name of Jesus Christ, itolewe kwa tumbo yako mara moja, itolewe kwa tumbo yako mara moja, itolewe kwa tumbo yako mara moja. Chochote ambayo sio za Mungu, mamlaka na utawala wa kishetani wote washindwe kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo pneumonia, cancer, arthritis itolewe mara moja. Diabetes, pressure iondolewe mara moja. Kila mmoja nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu naye atakutetea. Tangia kuzaliwa nyumbani kwenu mnaishi mkiwa na uchungu, mnaishi mkihesabu makaburi, mnaishi maisha ambayo si yako. In the mighty name of Jesus Christ, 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 in the mighty name of Jesus Christ. Nuru itembee kwenu, nuru iangaze kwenu, nuru iinuke kwenu, ufanyike nyota milele katika jina la Yesu Kristo. Kila maafa yaliyopangwa kwenu yaishe kwa jina la Yesu Kristo. Kila maafa yalipangwa kwenu yaishe kwa neema yake. Kila maafa yaliyopangwa kwenu yafike mwisho in the name of Jesus. Kila maafa yaliyoinuliwa kwenu yaishe kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyoachiliwa kwenu iishe kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana atawale kila mahali. Roho wa Bwana alete ukombozi. Roho wa Bwana alete uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kila roho pelelezi, kila roho ya kuchunguza maisha, kila roho ya kuleta mashaka, kila roho ya kuleta maafa, kila roho ya kuleta chuki, kila roho ya kuleta mateso, kila roho ya kutesa watu, kila roho ya kusumbua watu, kila roho ya kuleta chuki katika jina la Yesu Kristo, iondolewe na ivunjike, iondolewe na iondoke, iondolewe na Iachilie, iondolewe na iachilie boma yenu in the mighty name of Jesus Christ. Wengine ni roho zilinena na mababu na watu waliojiita wazee wa kijiji, wengine ni watawala wa kijiji, wengine wakaleta roho ambayo ni roho ya maafa, wengine wakaenda kwa wachawi wakauza damu yao wakaweka maagano kwa damu ya Yesu. Ibada ya leo, hayo maagano yavunjike, hayo maagano yavunjike, hizo ndoto zikuachilie, mateso ya kuachilie. Wengine tangia kuzaliwa haujawahi fanikiwa, haujawahi ishi vizuri, haujawahi ona ukiwa sawa, haujawahi ona ukiinuka, haujawahi ona ukiongoza. Wewe ni chuki tu inakutesa, unasumbuliwa kila wakati, unahangaika kila wakati. Wengine ukipata pesa yako, wengine unashindwa kujimudu kimaisha. Katika jina la Yesu Kristo, natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, wanangu, roho ya Bwana ishuke juu ya anga yako, usafishwe na nyumba yako, roho wa Bwana ingie kwako, asafishe nyumba yako, nyumba yako isafishwe, nyumba yako itengenezwe, nyumba yako ing'ae katika jina la Yesu Kristo. Moyo wako utengenezwe katika jina la Yesu Kristo. I pray for you in the name of Jesus. Whatever the allegation of the darkness, whatever the plan of darkness, whatever the evil spirit, iondolewe kila roho pelelezi. Wengine unafuatiwa na wanyama ambao hujui, wengine kunaishi pomo kwa nyumba zako, wengine kunaishi watu ambao watambue, wengine unaishi maisha ya kuteseka. Katika jina la Yesu Kristo, natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho. Rada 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 rebapo zerita raderita ribarina, in the mighty name of Jesus Christ. Yesu Kristo, tawala, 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 tawala. Ninashuka wewe ukainuke, ninashuka wewe ukaongoze, ninashuka wewe ukatawale, ninashuka wewe ukatawale. Jehova Shama, Jehova Jire, Yesu mwana wa Mungu, na kuomba utawale milele, na kuomba utawale milele, na kuomba utawale milele. Hiki kikao kilifanywa usiku na uamuzi wa watu ulikuwa inasema juu yako, ni kikao kiliruhusiwa na nani? Radi, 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 radi ya ukombozi ifanyike kwako, radi ya ukombozi ifanyike kwa familia, hata kama nyumbani kwenu ni wapi. Roho wa Bwana ashuke na atawale, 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 Roho wa Bwana shuka kama kizunguzungu, pindua kila bendera ambayo ilielekezwa mahali haistahili. Roho wa Bwana shuka, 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 the spirit of the Almighty God. Roho wa Bwana shuka, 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 penya kwa roho za watu, badilisha roho zao. Wale walionekana hawatafanyika wanawake wa ndoa wafanyike leo hii. Wale walionekana hawatafanyika washauri wa kweli wafanyike leo hii. Kila roho pelelezi na roho ya uchunguzi na roho ya mateso ikamatwe mara moja katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu, komboa watu wako. Bwana Yesu, wajaze watu wako. Bwana Yesu, wainue watu wako. Bwana Yesu, watakaze watu wako. Bwana Yesu, tembea kwa nyumba zetu. Bwana Yesu, ikiwa sisi ni wazazi na tumbo zetu ziliwazaa hao watoto, wakombolewe, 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 wakombolewe. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye utawala, damu yenye ulinzi, damu yenye utawala, damu yenye uwezo, Damu, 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 hiyo damu ya ukombozi, hiyo damu ya upenyo, hiyo damu, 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 hiyo damu. Ridaradaradadada, ripapapapapapapapa, shatarabakandalazedea, rikora. Touch every spirit here. Blood of fire, blood of fire, blood of fire, blood of fire. Touch every family here in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo mawazo ifunguliwe mara moja, hiyo mawazo ifunguliwe mara moja, hiyo mawazo ifunguliwe mara moja. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu, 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 the blood of Jesus. Piga kila tumbo, piga kila tumbo, piga kila tumbo. The blood of Jesus, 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 the blood of deliverance, the blood of healing. Damu ya uponyaji, damu ya ukombozi, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Natoa agizo, roho niliyopewa na Jehova ifanye msako mara moja. Roho niliyopewa na Bwana ifanye msako mara moja. Roho niliyopewa na Jehova, msako uanze katika boma yenu, msako uanze nyumbani kwenu, msako wa kiroho, msako wa kiroho, msako ufanyike. Madhabahu, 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 altar versus altar, power versus power. Hiyo madhabahu ikuachilie mara moja, hiyo madhabahu iachilie nyota yako mara moja. Msako, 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 deliverance ifanyike kwenu, watu wa kwenu wakombolewe, wale ambao waliitwa kwa huduma, radi yako ishuke juu yao. Wale waliitwa kwa huduma, roho yako ishuke juu yao. Wale waliitwa kwa huduma, roho yako ishuke juu yao. Roho ya utambuzi, roho ya hekima, roho ya kuongoza, roho ya kuhubiri, roho ya kufundisha, roho ya uinjilisti, roho ya ndoa, roho yako ishuke juu yao katika jina la Yesu Kristo. I release the anointing now. Let operation of the anointing, anointing, anointing in the Spirit of God. Let it begin now. Raba, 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 raba. Redado, derida, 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 derida. Raba, ba, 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 ba. Moto, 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 moto. Ndimi za moto zishuke ya kila mmoja ambaye aliitwa kutumika. Moto ushuke ndani yake. Moto, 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 moto. Yeyote anatamani kuwa mwimbaji, Yesu achilia waimbaji, waimbaji wa Injili. Yesu achilia wahubiri. Yesu achilia advisor in the mighty name of Jesus Christ. Counselors in life in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote alitamani kipawa cha huduma, hiyo kipawa ishuke kwako. Hiyo kipawa ninaidai kwa ajili yako. Derida, derida, raba, ba, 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 raba, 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 in the mighty name of Jesus Christ. Natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho. Roho wa Bwana shuka, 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 malaika washuke na vipaji na nyota za watu katika jina la Yesu Kristo. Kila uamuzi mbaya juu yako katika koti ya mbinguni, watu wa Mungu wafunguliwe. Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, peleleza mioyo, peleleza roho, peleleza mioyo, peleleza roho, Watu wako wafunguliwe, roho ya kufutika iondoke, roho ya maafa itolewe, roho ya kuteseka iondoke, magonjwa ya kupoteza iondoke, roho ya kupoteza ikaondolewe kwenu katika jina la Yesu Kristo. Wengine waliingia wakiwa na malaria, I command hiyo malaria iondoke. Wengine ni kuumwa na kifua na mbavu, iondolewe mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Wengine macho ya kiroho yalifungwa, natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, musako ufanyike kwenu, macho yenu ya kiroho yarejeshwe. Wengine walikuwa ni watamuzi wa ndoto, wengine walikuwa ni watamuzi wa kiroho, roho zenu zikazikwa na manabii wa uongo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo madhabahu na damu hiyo ikuachilie mara moja. I call upon the fire of God. I call upon the anointing of fire. Anointing of fire. Anointing of fire. Raba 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 raba. Regalanto lezika ribaritaria katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu tawala katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu inua watu wako, ongoza, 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 ongoza. Wengine wamesafiri mahali hapa na kataa ajali kwao barabarani, wengine walienda nyumbani. Yesu mwana wa Mungu, wakiwa wanasafiri mji wa Nairobi, na wafunika na ulinzi wako in the mighty name of Jesus Christ. Katika kanisa hili sitawahi zika mshirika wala mtoto wake. Maafa yote nimetoa, maafa yote ninaing'oa katika ulimwengu wa kiroho. Maafa yote nimeitoa, maafa ya magonjwa, maafa ya ajali, maafa ya wachawi na waganga. Kila ajali ilipangwa kwako, kila kifo ilipangwa kwako, ya laana ya wazee, ya laana wa kina mama wa kijiji, na iondoa kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako isafishwe, damu yako ing'alishwe, damu yako isafishwe, damu yako ing'alishwe. Natuma moto, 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 moto. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto katika nyumba ya kwenu. Natuma moto, natuma moto katika boma lako. Natuma moto, natuma moto. Derida rabashanta rabakanda lazita rebalante lezika ribarida yarida shanita ribaria shantore bazita ribaranda ramagandara magandara maganda ribabalantolo zikarideria rakodelita ribarinatala rakolita ribazita ribariaria ranalantolo zikaribaritolia. Jehovah God, you are worthy, the Alpha and the Omega, Nisha, the Alpha and the program of life, the Alpha and the destiny, Jesus Christ, the Alpha, uhusiano mwema Bwana, wewe ambaye ni daktari wa kweli, wewe ambaye ni mwalimu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo tunakuinulia mioyo yetu, tunakuachia roho zetu. Yesu mwana wa Mungu, katika mji huu wa Kiambu, katika maeneo ya Juja, madhabahu na madhabahu ya pombe, katika jina la Yesu Kristo, nazima kila kilabu ambayo imeinuliwa Kiambu katika barabara ya Gatundu, kila kilabu iliyoinuliwa ya pombe, hiyo kilabu ifungwe mara moja. Hiyo kilabu naifunga kiroho, hiyo kilabu naifunga kiroho. Watoto wa university hawataua na kuuawa na pombe katika jina la Yesu Kristo. JKUAT haitafanyika mahali pa pombe katika jina la Yesu Kristo. Ninatumia nguvu na mamlaka niliyopewa na Jehova. Nafunga kila maduka ya pombe, nafunga kila maduka ya pombe, nafunga kila maduka ya pombe. Popote kunauzwa pombe, popote kunauzwa mihadarati, popote kunafanywa mambo ya usherati, hizo nyumba nafunga kwa jina lako. Popote kunafanyika mambo mabaya, hizo nyumba nafunga kwa jina lako. Napaka rangi ya kuzifunga, anointing, anointing. Natuma malaika wa kufunga hayo maeneo, hayo maeneo, hayo maeneo, hayo maeneo. Malango yafungwe, malango yafungwe, malango yafungwe. Kila mlango wa pombe, kila mlango wa immorality and fornication, And sodomization. Botalatelekazo. Berida rakozima ya talazo. It is a no-go zone. A no-go zone. A no-go zone. A no-go zone. Bwana Yesu, natuma roho. Natuma roho. Natuma mawimbi ya moto yachome nyumba za kiuchawi, yachome hizo nyumba, yabomoe miadarati, yabomoe, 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 yabomoe. Ninaachilia moto, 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 moto ubomoe kila nyumba ya pombe along Gatundu Road, kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba. I release the anointing, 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 anointing of fire, anointing of fire. Hizo nyumba zichomeke mara moja, hiyo pombe ichomeke mara moja, hiyo madhabahu ipigwe mara moja, hiyo madhabahu ipigwe mara moja, hiyo nyumba ipigwe mara moja. Gatundu Road, Juja Town, I release the fire, I release the fire, I release the fire. Hiyo nyumba ichomeke, hiyo nyumba ichomeke, hiyo nyumba ichomeke, hiyo nyumba ichomeke. Pombe, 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 miadarati na roho za watu kuzikwa na kuzikana. In the mighty name of Jesus Christ. Raba, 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 raba. Reda, rida, reda, rida. Rabo, pombe, pombe. Gatundu Road. Nafunga, nafunga, nafunga malango yenu. Roho za pombe nafunga, miadarati nafunga, nafunga, nafunga kila vinyago za kuweka pombe, nafunga hizo nyumba, nafunga, nafunga Greenfield, nafunga nyumba za pombe, nafunga, nafunga. Hawataangamia wanaume wa watu, hawataangamia baba wa watu, hawataangamia wasichana wadogo. Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus. Ikiwa kweli Bwana ulinituma ukasema niwafungue, natuma huyo roho apige hizo nyumba, apige hizo biashara. Natuma roho, natuma roho, natuma roho, natuma roho, roho wa kubomoa, excavator za kiroho. Natuma roho kila mahali, natuma roho, the spirit of fire, ninaachilia malaika. Lord Jesus, Lord Jesus. Bwana Yesu, Yesu ninakupenda, Yesu ninakuenzi, Yesu ninakuheshimu. Natuma roho kama nabii along Gatundu Road, along Gatundu Road, along Gatundu Road. Hiyo roho ya pombe nazipa hiyo milango, nazipa hiyo milango, nazipa hayo malango katika jina la Yesu Kristo. Jehova Shama, watu wako watakasike, wainuke, waangaze. In the Lord my Father. Robo Shatiriba. Haiya yuma eneo haya, nifungue watu wako. Yesu, natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, malaika wako washuke, malaika wako washuke, malaika wako washuke na nyundo ya kiroho, waponde ponde kila madhabahu, wavunje vunje kila madhabahu, hiyo madhabahu ivunjike kwa jina la Yesu Kristo, hiyo madhabahu ivunjike kwa jina la Yesu Kristo, ike katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kwenu nyumbani, madhabahu ya pombe ya mihadarati, madhabahu ya mateso, in the name of Jesus, hiyo roho ipigwe, hiyo roho itolewe, hiyo roho ipigwe. Afya hiyo mimba mara moja kwa ulimwengu wa kiroho, watoto wako hawataangamia, maisha yao hayataangamia. Kila mmoja inuka kwa miguu yako, tafuta Mungu, tafuta Jehova, inuka kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo, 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 in the mighty name of Jesus. Watoto wetu wafunguliwe, waume zetu wafunguliwe, pombe ninakutoa katika anga hii, in the mighty name of Jesus. Kila mmoja inuka kwa miguu yako, Ambia Mungu kile unahitaji naye atakutendea. Ninahisi uzito wa Jehova ukiwa umeshuka, unatafuta watu, unatafuta watu wa kutumika na yeye. The Spirit of God is here, too heavy. You want to receive whatever you want in the name of Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Chukua usukani kwa haya madhabahu sasa, maana ni wakati wako tunapochovya maombi haya ndani ya damu yako Yesu Kristo. Pigana vita na upasue miamba, pigana vita na ung'oe kila misingi miovu katika jina la Yesu Kristo. Pasua kila vinyago za kiuchawi, pasua kila milango ya kiuchawi, pasua kila mahali Baba. Roho yako ishuke mara moja, roho yako ikamate kila mtu ambaye anatamani kuhudumu na ambaye anatamani kuwa wako. Hiyo roho ishuke Yesu Kristo. Yeyote ameitanishwa na haya madhabahu, Roho wa Bwana ashuke juu yenu, Roho wa Bwana ashuke juu yenu. I release the anointing, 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 anointing. I release the Spirit of God, the Spirit of power. I release the anointing, anointing, anointing. Kila mlango uliokufunga, kila mlango uliofungiwa kwako, I release the anointing now. Ninaachilia the anointing in the realm of the Spirit. Napasua kila miamba, napasua kila mwamba, napasua kila mwamba. Watu wajazwe, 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 wajazwe. The spirit of overcoming, the great spirit of God, anointing, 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 anointing. I release the anointing now. I release the anointing. Yeyote ameitanishwa na madhabahu kuwa mhuduma kwa jina la Yesu, kwa jina la Jehova. Anointing, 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 anointing. I release the anointing, anointing of power, anointing of victory. I release the anointing of fire. Anointing, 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 anointing. Yesu, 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 shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe, wakamatwe, wajazwe, wajazwe, shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe. Haya madhabahu ni yako, mimi sina uwezo, mimi sina uwezo. Anointing, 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 anointing. Shuka wewe mwenyewe Yesu, shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe, shuka wewe mwenyewe. Raba, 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 raba. Bwana Yesu, shuka wewe mwenyewe, wajazwe, wajazwe. Yeyote ameitanishwa na huduma katika maisha yake, hayo mateso yako yafike mwisho. I release the anointing of fire, anointing of fire, anointing of fire, anointing of fire. Maji ya moto yatoke kwenye madhabahu, yajaze watu, yajaze watu, yajaze watu. Anointing, anointing. Wengine wapone mara moja katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ, I release the anointing of fire, anointing of fire, anointing of fire. I destroy every weapon of evil in the mighty name of Jesus Christ. Anointing, hiyo moto ikubebe, hiyo moto, hiyo moto iwabebe, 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 miguu yenu, mikono yenu, tumbo zenu, hiyo moto iwabebe, hiyo moto iwabebe, moto ya unabii, moto ya uimbaji. Yesu, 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 anointing, anointing. Watoto wadogo wajazwe, wajazwe, wajazwe. I release it kwa madhabahu today, today, every covenant, every covenant. Watoto wadogo, Yesu watafute wewe mwenyewe, wajaze na neema, wajaze na kibali.
Mimi nataka ushuke wewe mwenyewe in the name of Jesus. Shuka, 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 shuka. The anointing, anointing, hata si malaika. Yesu, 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 na kualika wewe mwenyewe kwa vijana, kwa wazee. Anointing, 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 anointing. Every evil program I destroy it. Kwa haya madhabahu I destroy it this morning. I destroy it. Lord Jesus, katika manga hii, katika vita za kiroho, Yesu mwana wa Mungu, yeyote ameitanishwa kwa haya madhabahu, wabebe kwa mabawa yako. I release the anointing of fire, the anointing of fire, the anointing of fire, the anointing of fire, the anointing of fire. Rada, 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 reba shanta ramaganda, ramaganda rebaritaria, radolita radorita, rakaranto, rakoranto, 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 shandita rebarita, rarieta ribariteria. Yeyote anayehudumu kwa haya madhabahu, Yesu nimekuita wewe mwenyewe, wakamatwe wote, hakuna mwenye atabaki. Anointing ishuke juu yao. Anointing, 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 anointing. I release the anointing. Yeyote ameitanishwa kwa haya madhabahu kutumika kwa njia yeyote, kutumika na fedha zake, kutumika na akili alipewa. Anointing, anointing, wajazwe in the name of Jesus. Let the Spirit of God come upon you. Let the anointing come upon you. Destruction is over. That pain of the past is over. Let the power of God locate you. I release the anointing of the Holy Spirit. Let it come upon you now in every way. Let the anointing come upon you in the name of Jesus Christ. I call upon the fire of God. I destroy every hold of the past, pain of the past. I destroy every evil program upon your life. I release the fire. Fire is upon you. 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 Yeyote anatumika kwa haya madhabahu, Roho wa Bwana shuka juu yake. Roho wa Bwana shuka juu yake. The spirit of fire, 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 spirit of fire. Let the fire come upon you, upon your womb. In the name of Jesus Christ, let the sickness cease from you. Whatever the sickness, you sickness, I command you, wherever you are, come out by blood, come out by blood, come out by blood. I order you, at this atmosphere, Yesu mwana wa Mungu, ingia kwa tumbo za watu, toa hayo magonjwa mara moja. Hiyo magonjwa itolewe, hiyo magonjwa itolewe, hiyo magonjwa itolewe, hiyo magonjwa itolewe. Anointing. Lord Jesus Christ, Bwana Yesu, Bwana Yesu, yeyote anatumika kwa haya madhabahu, Yesu mwana wa Mungu, radaranta raboshete ritaridarada raborida, naomba kwa jina lako mafuriko ya maji yaliyo na moto yatiririke kutoka kwa madhabahu, yafike ndani ya roho za watu. Nobody will deny this Spirit of God. Rajataraba ritarantolozika bayanalita rikaritoria radikadalanto ribadalatolozi ribalitoria zarinalatal rokadalatoloziga. In the mighty name of Jesus Christ, at the place of Holy of Holies, I give orders in the realm of the Spirit. Let the anointing of fire once again come upon you. Anointing of fire, anointing of fire, fire of deliverance, fire of revelation, fire of deliverance, fire of revelation, fire of healing, fire of prosperity. Whatever the sickness in your blood, come out in the name of Jesus. Whatever the sickness in your blood, out in the mighty name of Jesus. Natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, yeyote aliyekutesa, mchawi yeyote, mganga yeyote, ugonjwa wowote ukamate mara moja katika jina la Yesu Kristo.
Tunapoingia katika vita za kiroho, tunapoingia kwa vita za kiroho, tunapoingia kwa vita za kiroho, agizo la kiroho, malaika Michael washuke wapigane vita kwa ajili yako, malaika Mishaeli washuke wapigane kwa ajili yako, malaika wa Bwana washuke. Hiyo moto ishuke juu yenu, hiyo moto ishuke juu yenu, hiyo moto ishuke juu yenu, hiyo moto ishuke juu yenu. Ninaona wingu la moto, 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 moto. In the name of Jesus, let this fire come upon you. In the name of Jesus, the fire of deliverance, the fire of healing, the fire of restoration. Rebaranta rabashata ramaganda, rebaranto lezeka ribaria. Anointing, Lord Jesus, I'm your son. Bwana Yesu, tuma moto wako, tuma moto kwa kanisa, tuma moto kwa ndoa za watu zirejeshwe, tuma moto, tuma moto wa pesa, anointing of money, anointing of money, anointing of money and a breakthrough in life, anointing of money and a breakthrough of life, anointing of property restoration. Ndio hiyo moto ya kuleta urejesho. Pesa zenu zirejeshwe, pesa zenu zirejeshwe, mufanyike nyota kwa maisha yenu. Ndio hiyo moto ya ukombozi. Mikono yenu itakazike, mikono yenu itakazike, fedha zako zitakazike in the mighty name of Jesus Christ. Roho wa Bwana shuka kwa watu wako. Anointing, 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 anointing. Every spirit of rejection and failure in life, naingia kwa ulimwengu wa kiroho, napiga hiyo roho. Watoto wako wapokee nyota, wengine wakae lawyers in the name of Jesus Christ, wengine wafanye IT kwa nchi ya Kenya na East Africa, wengine wafanye IT kwa nchi za ng'ambo, wengine wafanyike madaktari kwa nchi za ng'ambo. I release the anointing, anointing. Yesu, waweke alama yako leo katika jina lako, waweke alama ya uzito in the mighty name of Jesus Christ. Kila ugonjwa ulio ndani ya roho yako na tumbo yako ya kiroho, I displace in the name of Jesus. I displace that cancer in the name of Jesus. I displace pressure in the name of Jesus. I displace diabetes in the name of Jesus. Whatever the sickness, come out, come out, come out, come out. Hiyo tumbo yako ichafuke mara moja na utapike hiyo uchafu yote wa kimapepo in the mighty name of Jesus Christ, by the power of the blood of Jesus. Come out! Come out! Bwana Yesu, tunasema Mfalme, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako. Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu. In the name of Jesus, pasua kila majeneza, pasua kila nyungu zote za wachawi katika jina la Yesu Kristo. Kusanya, kusanya, kusanya kila madhabahu ya wachawi, kusanya, kusanya, kusanya kila magonjwa na uchafu wa mwili wako, kusanya, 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 kusanya kila roho pelelezi kwa maisha yako, kusanya, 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 kusanya kila magonjwa, kansa, nimonia, diabetes, pressure, kichwa kuuma, kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya ajali na nyoka za wachawi, kusanya, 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 kusanya kila roho ya kufitika na kuhangaika, kusanya, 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 kusanya kila madhabahu ya uasi, kusanya, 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 kusanya kila roho aliyekuweka chini, kusanya, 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 kusanya kila roho pelelezi usiku wa manane katika nyumba yako, kusanya, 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 kusanya yeyote aliyechukua roho yako, kusanya, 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 kusanya kila roho chafu ndani yako, kusanya, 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 kusanya kila mpangilio wa uovu, kusanya, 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 kusanya kila aina ya magonjwa kwa jina la Yesu, kusanya, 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 kusanya Every evil decision upon your life, kusanya, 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 kusanya. Every evil program upon you, kusanya, kusanya, kusanya. Kila magonjwa ya damu na moyo, kusanya, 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 kusanya. Kila roho ya taraka, kusanya, kusanya, kusanya. Kila roho ya magonjwa ya tumbo na magonjwa ya kichwa na magonjwa ya miguu, mikono, migongo na tumbo, kusanya, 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 kusanya. Kila roho ya mateso juu ya maisha yako na wazazi wako na nyumba yako, kusanya, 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 kusanya. Kila roho ya makaburi na majeneza kwenu, kusanya, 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 kusanya. Kila roho ya spiritual husband na spiritual men, katika jina la Yesu Kristo, kusanya, kusanya, kusanya. Kila roho ya spiritual wives, kusanya, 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 kusanya. Kila roho ya laana ya umasikini, kusanya, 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 kusanya. Kila roho ya kuchelewesha katika maisha yako, kusanya, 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 kusanya. Kila dhabihu iliyotolewa kinyume na maisha yako, kusanya, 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 kusanya. Nyota zote zilizoibiwa zako, kusanya, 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 kusanya. Kila wezi wa nyota katika maisha yako, kusanya, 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 kusanya. Yeyote aliyekuamulia vibaya, kusanya, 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 kusanya. Kila laana kuanzia Januari hadi Disemba, kusanya, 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 kusanya. Zika ndani ya moto wa damu yako Bwana Yesu, ukachome katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, miguuni mwako tumeshuka. Nasema asante kwa neema, nasema asante kwa kibali. Tangia ibada ya kwanza, sasa hii ni ibada ya pili. Yesu Kristo, nasema ni asante. Asante kwa neema, asante kwa kibali. Yesu Mungu mwaminifu, wewe unastahili. Asante kwa uponyaji, asante kwa uwepo wako. In the mighty name of Jesus, ninakushukuru, nasema asante na bariki ibada in the mighty name of Jesus Christ. Na kila mmoja semeni amen.